Ukianza kuongelea mambo ya WCB ni unaongelea it's been a long time. Mimi niweze kumuonea mwanamke mwenzangu wivu kisa yuko kwenye mahusiano yake? Never.
Ah,
Hey, kwani si ningeongea tu? Kwani kuni afford mimi kuwa kwenye video yako ni gharama sana.
yes.
Kwa hiyo it's better mtu tu atafute mtu mwingine. Sisi tulikuwaga na baba, tumebaki tu na mama. So lazima kwa mwanamke yoyote anayejitambua lazima ata create kitu cha kufanya kiweze kumuingizia hela. Kwa mwanamke anayejitambua, zingatia neno, kwa mwanamke anayetambua.
Jitambue. Anayejitambua.
Yes.
Okay, mtazamaji wa Bongo FM, asante sana, na pia nikupe hongera wewe ambaye umepata bahati ya kutazama hii exclusive interview ambayo niko hapa nafanya na one of the best, sio nimuiteje jamani. Anyway, ni Nai. Tuko naye hapa kwenye Nai Store kwake kabisa, dukani kwake, ameng'ara kama hivyo. So tumekuja naye kuzungumza machache ili tuweze kusikia. Ni muda mrefu sana ambao hajazungumza na waandishi wa habari, hajaonekana kwenye mitandao, amekuwa ni mtu wa business, yote utapata hapa. Nai saizi ni nani? Huyo hapa. Kamera ilipokupeleka. Nai.
Yes, mama.
Shwari, uko poa?
Karibuni sana.
Mambo yanasemaje?
Alhamdulillah.
Wacha. Hapo ulivyokaa kwanza umependeza, umekaa kiboss. Hiyo seti kwanza ndo ujio mpya wa Nai as a boss au vipi? Kwanza tumuelezee Nai kidogo wa sasa.
Nayo sasa ni sina tofauti na zamani, ila tu kuna vitu nimepunguza, ila ni mpambanaji, mtu wa Mungu.
We.
Yes, hivyo vitu viwili.
Hadi mtu wa Mungu pia. Sawa bwana. Kwa nini sasa hizi mitandaoni umekuwa haupo? Kwa sababu nimejaribu kuangalia mitandaoni kwako sasa hizi zaidi nikiona naona tu picha umeposti caption. Yaani umekuwa sio yule mtu ambaye tumezoea kuona maybe picha hizi za tumebani huko, umeenda huko. Kitu gani ambacho kimebadilika mpaka ukaamua kurelax kama hivyo?
Niko busy tu na business zangu na biashara. Kwa hiyo mara nyingi hata ukiona nimepost labda nimesafiri hivyo, it's all about business. So pia kuna muda mitandao inakuwa yani ukisha understand maisha ni nini, yani ukisha machua utaelewa. Yes.
Kwa hiyo Nai ikakua.
Yeah.
Huko nyuma ilikuwa bado anajaribu kupiga hatua. Anyway, humu ndani kwanza kwako.
Na utulivu pia, nimeongezeka utulivu zaidi.
Ah, okay.
Yes.
Maana yale mapepele mapepele nini?
Sijawahi kuwa na mapepere, nilikuwa na utulivu, ila utulivu umezidi.
Oh.
Yes.
By the way, bwana, mimi nimefurahi kuwa hapa kwa sababu kwanza ni pazuri, pamependeza.
Thank you. Thank you.
Hongera mwanamke mpambanaji, kwa sababu sio swala dogo watu ulioipiga hii.
Yeah. Yeah, asante.
Nataka kufahamu nani alikuinspire, lakini pia wakati unaanzisha hizi biashara zako ni kitu gani hasa ambacho yani kilikujia akilini kwamba sasa bwana, mimi naye kutoka kwenye kwa vixen kwa mtu wa mitandaoni nianzishe biashara kama hii, nani kakuinspire?
Hii sio biashara yangu ya kwanza. It's been a long time baada ya kuwa nafanya hizo video, kutokana na mimi sikuwa na mtu ambaye ananisupport, kwa hiyo nilibidi nipambane. Unajua kila mtu ana historia ya maisha yake. Sisi tulikuwaga na baba, tumebaki tu na mama, so lazima upambane ili uweze ku get your things, unaelewa. Kwa hiyo kwenye hatua ya kupambana niliwahi kuanza kufanya biashara mapema.
Yeah.
Zamani nilikuwa na saluni, nilikuwa na produce product.
Okay.
Yes, mpaka sasa hivi nimefikia hapa, lakini bado kuna vitu vingine vingi ambavyo nitavifanya, but it's surprise.
Yaani kumbe harakati umezianza zamani. Natamani kujua wakati unaanza kabisa biashara zako kama hivyo, kwanza pole kwa sababu ya nimeguswa pia, lakini nimependa jinsi ambavyo ulijipambanua. Maybe ni ulichukua jukumu kama la dada mkubwa, maybe ndio maana ukaanza kwa harakati, au una wakubwa zako ukaamua tu nawe ngoja ujiingize sasa kwenye kupambania familia. Ilikuwaje hiyo moment? Natamani kujua.
Mimi na dada zangu wawili tayari wao walishakuwa wako kwenye hustle tena, walishakuwa wamemaliza chuo, wako na maisha yao na familia yao.
Okay.
Walikuwa, yes, dadangu wa kwanza alikuwa situation ya kumaliza kuanza kazi, mwingine ndo anaanza chuo na mdogo wangu pia anasoma.
Okay.
So ile tu kwa akili haraka haraka ukijiona kwamba okay, mimi ndo bado natakiwa nipambane. So ukiangalia na mdogo wako, basi ukimwangalia mama yako, kuna kitu kinakuja kichwani, you need to hustle. Yeah.
Ukaaso mpaka sasa hapo ulipoongea.
Yeah.
Nimejaribu kuangalia wadada wengi sana sasa hizi wale ambao tulikuwa tunaona mitandaoni wamekuwa kwa biashara. Nikasema nipongeze kwa sababu kama ametoka huku mpaka wame translate mpaka huku kwenye biashara, upo wewe, wapo wengi, siwezi kuwataja maybe kwa sababu tuko kwenye brand yako. Lakini unadhani kipi hasa ambacho kimekuja sasa hizi kwa wenyewe wadada kuchangamkia fursa kama hizo?
Unajua maisha sasa hivi yamekuwa ni gharama sana. Kwa hiyo kwa mwanamke yoyote anayejitambua lazima ata create kitu cha kufanya kiweze kumuingizia hela. Kwa mwanamke anayejitambua, zingatia neno kwa mwanamke anayetambua, yes.
Anaita.
Kwa yes, hivyo. Kwa mwanamke anayejitambua atafikiria nini afanye aweze ku get money, lakini kwa mwanamke ambaye hajitambui, wapo wengi tunawaona, sio kila mtu anafanya biashara au sio kila wasichana wadogo wanapambana, lakini wanaofanya, wanaopambana wanaonekana, wapo wengi. Yes.
Sema naye alikuwa hana haja ya kutafuta hela za kupambana bwana, kwa sababu kwanza ni mzuri, analipa, si unanielewa?
Nalipa nini?
Yaani unalipa tu, yaani mtu akikuangalia, yani unajua kuna ile mtu ana mzuri, ana shape.
Wewe unaniona mimi mzuri kwa sababu na yani kila unachokiona hapa kwangu ni cha thamani.
Yaani
Yani
That's why mimi nikasema hivyo. Kulikuwa na haja gani wewe kupambana wakati tunaona kwanza una begi na watu wakubwa. Yaani naye kuangalia picha ya Nai tu ghafla, unaona tayari mtu na mastaa wakubwa wakubwa ambao yaani unaona dhiki za hela ndogo ndogo, sio shida zake.
Sasa hizo sio za kwangu, sio za kwangu, ni za kwao, right?
Kwa unajaribu kuwashauri nini sasa hawa wengine ambao wanatumia uzuri wao, maybe mimi ni mzuri, niko karibu maybe na Alikiba, kwa sababu wewe ukaribu wako saizi watazungumzia WCB Diamond, kina Mama Dangote ndio mnashare nao. Yaani wewe experience nyingi najua hata biashara zako, japo si kwa asilimia mia siwezi kujua, lakini najua mara nyingi sana ni connect ya wewe kina Mama Dangote, kina Ismail Platinum nadhani huko.
Yeah. Yes, lakini pia ni biashara. Hata Mama Dangote ni mteja wangu mzuri, Mama Diamond mteja wangu, watu wote. Mimi watu wote.
Yaani wakuja kununua vitu hapa.
Yes, Mama Dangote alishawahi kuja last week na mizigo yake inabidi yapelekewe hivi karibuni. Ipo.
Oh, anakujali. Ushawahi kuniambia kwamba jinsi gani anakuja. Unadhani kwa nini huwa anakupa sana kipaumbele hicho cha kukujali, kukupenda na vitu kama hivyo?
Kwa sababu sema unajua ukianza kuongelea mambo ya WCB ni unaongelea it's been a long time before hata mimi kuwa nafanya biashara.
Yeah, okay.
Ni familia, mimi ni shabiki, ni mwanafamilia, so hivyo kwa hiyo chochote ninachoweza kufanya kinachoweza kumfanya mtu akipende anaweza ku join na mimi.
Yeah, okay.
Yes.
Na ina uzuri wake, lakini mpaka saizi kaamua kutuficha kabisa kwamba yeye tuone biashara zake, tusione maisha yake ya pembeni. Kwa mfano binafsi yangu mimi na wale wenzangu ambao tuna wivu,
Ehe.
ningetamani sana siku moja tumuone mwanaume ambaye tunapambana naye kukutaka wewe. Kwa nini hutaki kutuonyesha?
Never. Mimi maisha yangu yako private sana. Yaani kitu ambacho unaweza ukakijua ni biashara yangu, utaona posti zangu, leo niko nchi, leo niko hapa, bas na business, lakini personal lifestyle huwezi kuiona.
Ila
Hiyo ni personal, yani mahusiano ni ya kwangu.
ya kwako wewe.
Sina haja ya kuintroduce kwenye dunia. Yeah.
Taswira ya mtu anayetutazama humu ndani saizi, anayetazama hapo ulipokaa tu kwenye hicho kiti, akatazama jinsi palivyopendeza, kwa haraka haraka kimzungumzia mwanaume ambaye uko naye, najua atajua tu ni mwanaume fulani hivi mwenye pesa nyingi, mwenye nani nyingi. Hem, tumzungumze tu kidogo, kwa sababu mimi natamani tumseme kidogo.
Yeah. Mzungumzie mwanaume wangu.
Yaani sio tumzungumzie mwanaume wako, tuzungumzie ni jinsi ambavyo ana support na jinsi ambavyo kipato chake, kwa sababu naangalia huyu jinsi palivyokaa, kwa imani yangu kuna namna na
Inawezekana, lakini mimi mwanaume wangu pia ni mtu ambaye anapenda mtu mpambanaji. Kwa sababu hata kama ukiwa na tajiri, hawezi kuwa anakupa kila siku. Lazima tu atataka kukuonyesha mifumo ya kuweza kupata hela. Bana, unabidi upite hapa, ufanye hivi uweze kuingiza hela. Kwa hiyo
Kitu gani ambacho tukijui kwa Nai sana katika upambanaji wake wote huu, yaani changamoto ambayo alipita nayo, kwa sababu umeelezea kuanzia nyuma, natamani kujua changamoto ambayo uliwahi kupitia nayo, ambayo uliwahi kupita, amini uliwahi kuipita mpaka umejipata. Unajua hapo umejipata, sio mpaka ujipata sasa kufika huko.
Kweli eh?
Yaani kujipata ni kwamba kuna watu wanakuona wewe ni kioo cha wengine. Yaani unaona hapo unapotazama kuna mtu anakuona kwa jicho lingine anasema yes.
Yeah. Yeah, kweli. That is true. Yeah.
Changamoto ambayo ushawahi kuipitia ili mwingine pia maybe unaweza kumgusa kwa namna moja au nyingine.
Changamoto nyingi zinazokutaga watu au mimi zilizonikuta ni kawaida tu. Unajua vitu vingine unakuwa mtu huwezi kuongelea sana. Vingine vinaweza vikawa vya kifamilia. Nakutana na familia fulani hivi ya upande wa baba, yani miayusho. Kwa hiyo
Unaweza kutuambia tu kwa sababu saizi hiyo nywele uliyoshika ushatuambia before tujawasha kamera.
Ni zaidi ya milioni 900,000 I think. Tuambie 900,000.
Eh?
Umesema milioni 9, milioni 9.
Laki? Sikiliza. This is luxury hair. T luxury hair. Nimepost kwenye Instagram yangu. Unaweza kwenda kwenye page ya huyo anaitwa Twalib au Uncle T, ukaangalia bei ya nywele.
Ah, mimi si ushaniambia milioni 9, si ndio? Au imeongezeka tena? Ni bei ya gari?
Hata vitu tumeongea nyuma ya kamera, unavileta mbele ya kamera.
Ah, sasa mimi kuna swali hapo, kuna kitu nataka niulize kwamba kama saizi umeweza kuvaa nywele ama kichwa chako kikawa na nywele za milioni 9, unaweza kuwa inspire wengine.
Yes.
Unajua kuna wengine pia wanapitia changamoto kama maybe ushawahi kuipitia. Huenda akafunguka kichwa kama bwana, kumbe na mimi nikifanya hivi naweza nikaenda hivi nikawa hivi.
Yaani tu mimi ni washauri watu kiufupi. Don't give up. Yaani usikate tamaa kwenye maisha yako kwa sababu kila binadamu ambaye yuko hai ameandikiwa riziki yake na hujui riziki yako itaangukia wapi. So just be humble, just pray, yani ishi na watu vizuri, usikate tamaa, kuwa na imani, fanya kazi, pambana, basi utafanikiwa.
Sawa. Wewe ni mfanyabiashara, Nifa ni mfanyabiashara, Karen Sima mfanyabiashara, I think wapo wengine kina Vanessa wafanyabiashara.
Yeah.
Huwa mnakaa kama wadada is to discuss jamani sasa hizi biashara tuzifanyeje, mpeane channel, mpeane connection na vitu kama hivyo.
Sasa umetaja watu tofauti tofauti.
Kwa mfano basi tuanze na Nifa. Nifa kwa sababu sasa ndio tunaona na wewe, yaani Nifa na wewe ndio tunaona sana sasa hizi biashara, kuzungumzia biashara kwa wadada ambao wanajulikana kidogo. Yes, mshawahi kukaa maybe mkashare hiki na hiki.
Zamani, lakini pia sio mtu mbaya kwangu wala mimi sio mtu mbaya kwake. Sometimes naweza nikapenda kitu kwake. Sometimes anaweza labda akaniona mimi niko sehemu akaniuliza, kama mara ya mwisho ilikuwa si ni mwaka huu, kipindi nilikuwa niko Dubai.
Yeah.
Aliona akaniuliza, oh, kuna vitu fulani vipo? Nikamwambia yes. Can I come? Yes. Na alikuja, alikuwa na mume wake, sijui mume wake, yes, hivyo. So sometimes tunakosa muda wa kukaa kuzungumza, lakini we are good.
Okay.
Yes.
Namba mnazo.
Nafikiri yes. Nafikiri hivyo.
Wasanii ni watu ambao wao wakishaona mwanamke mzuri, mdada mzuri, na of course wewe pia umetoka huko kwenye video vixen na vitu kama hivyo. Saa hizi wanashindwa kumafford Nai kufanya video, au ni Nai kaamua mimi sitaki kufanya video na msanii.
Kuni afford mimi kuwa kwenye video yako ni gharama sana.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo it's better mtu tu atafute mtu mwingine. Pia na mimi kutokana na gharama yangu ninavyoiona, naona sitopata nini ile bidhaa yangu haito, yani kama kazi yangu haitopata hela kwa hivyo, si unanielewa? Yes, kwa hiyo ni pia hata mimi pia sipendelei sana. Yeah.
Kwa nataka kuniambia hao wengine waliobaki saa hizi wako cheap sana. Yaani ma video vixen wengine wamekuwa sio watu wa gharama.
Mimi sipendi kuzungumzia watu kwa ubaya, kwa sababu wao pia wana hustle, na wengine pia wanaweza wakafanya kwa mapenzi, wengine wanaweza wakafanya na wish siku moja awe kama mtu fulani.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo sipendi kuwazungumzia kwa ubaya. Wao wafanye, wapambane, wapewe hela nyingi, wapewe hela ndogo,
Kuna muda mtu anafanya kazi, kuna muda mtu anafanya kazi kwa ushikaji kwa sababu hawa ni washikaji zangu.
wa float. Mbona mimi nishawahi kufanya video ya ushikaji?
Kishikaji na nani?
Lakini sikuonekana video yote, ila nilionekana tu kidogo kwenye video ya darasa ile inaitwaje sijui. It's a holiday.
Ah, okay.
Watu wanasema yes, just amenipigia mwanangu uko wapi, can you come hivyo.
Watu wana celebrate. Yeah, yes, nimekuona.
Kwa hiyo
Kisera tu kaenda fresh.
hey, yes.
Ila kianza kuja bwana tukae mezani bwana nataka uzunguke zunguke kidogo hapo ndo kutakuwa na shughuli.
Mimi yes, lakini pia sasa hivi ninaona kama nimeanza kuwa yani sio vitu vyangu sana. Yes.
Baada ya hapa tukuone Nai wa wapi, anaenda wapi? Kwa sababu kuna matarajio mawili, anaweza kawa Nai wa familia, yani kwamba mimi nataka sasa saizi niolewe, niwe na mtoto, niwe na watoto, tu celebrate, tutoke kabisa kwenye nani.
Mimi nachoahidi watu wangu it's all about business.
Wewe unaenda wapi sasa?
Watu watarajie vitu vingi kutoka Nai Store na waniombee pia, kwa sababu kuwa na ndoa, kuwa na mtoto ni mipango, lakini ni baraka zake Mungu. Kwa hiyo ikitokea Mungu pia amenibariki, it's fine. Kama sijabarikiwa ndio hivyo.
Mambo ya muziki tuage, mambo ya uigizaji tuage.
No, no, no.
Huko kabisa hamna.
Hata Lamata akisema bana, mimi nataka muonekano wa Nai uje uonekane.
Mimi nishatafutwa kwenye shooting nyingi, lakini nafikiri hatujafikia maelewano mazuri. Alafu pia kwenye kushuti mtu take sana time, yani unaweza kuwa unashuti mwezi mzima unashuti tu, na ukiangalia kwa bei wanaokutajia na wewe unakuwa haikidhi vile unavyo, inakupoteza muda wako wiki nzima, mwezi mzima. So sijui kwa atakaye kuja kuni approach tena kuhusu mambo ya video itakuwaje, lakini for now